Masanja Television, we do gospel.
Nabii Olivia Elisha, nimeokoka na ninampenda sana Bwana Yesu. Nimeshukuru sana kwa vyombo vya habari kuja kusema na mimi. Ninamshukuru Mungu kwa mwaka 2019 nimeweza kusoma na kuweza kupata degree yangu ya kichungaji ya theolojia, na nimemuona Mungu akitenda mambo makubwa mwaka huu 2019 kwenye maisha yangu na kwenye maisha ya watu wengi. Niliokoka miaka 9 iliyopita na Bwana amekuwa akinitumia kupitia neema ya kinabii na kufungua watu. Ni mke wa Mungu, ni mke wa mume mmoja na watoto pia wengi wa kiroho. Nimefurahi kwa nyinyi kuwa katika maisha yangu leo. Nimechukua bachelor yangu ya theology kwa muda wa miaka 3, na lengo hasa la kwenda kusoma ni kwa ajili ya kuweza kupata maarifa zaidi katika utumishi wangu. Leo wako watumishi wa Mungu wanatumia, unaweza ukawa na kipawa ndani yako, lakini kila kitu huwa pia kinasomewa. Kuongoza watu ni kazi ambayo inahitaji uwe na neema kubwa ya Mungu na pia uwe na maarifa katika neno la Mungu. Kwa mimi niliona ni vizuri nikaenda kujifunza kama mchungaji, kwa sababu ninahudumia wananchi wa nchi ya Tanzania na ulimwenguni kote. Kwa hiyo huwezi kuwaendea watu kwa maneno maneno, unahitaji uwe na maarifa na uwe una kina katika neno la Mungu, na ndio maana tu nilienda kusoma. Kibinafsi, tangu nimempa Yesu maisha yangu, nimeona akinitumia kubadilisha maisha ya watu wengi. Unapokuwa kiongozi katika eneo lolote na ukaona kile ambacho unakifanya kinaleta impact kwenye maisha ya watu, mimi kwangu inanipa ushindi, inanipa furaha, inanipa kuona kwamba kumbe kitu ninachokifanya kinavusha mtu kutoka sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Na pia nina uhakika kwa elimu ambayo nimeipata, si tu kuwa na karama na nguvu ya Mungu, lakini itanisaidia kwa sababu nimeweza kupata sasa maarifa ya kuweza kujua kipi nifanye na kipi nikifanya kitaharibu ushuhuda wangu na ushuhuda wa mwili wa Kristo. Kabisa, kipawa ni neema, si tu kwenye utumishi. Leo tunaona wachekeshaji, tunaona hata wewe mwandishi wa habari ni kipawa, ni karama. Mungu anaweza akampatia mtu karama, lakini hicho kipawa hauendi kukionyesha hewani, unahudumia watu. Na kuna utaratibu kwenye serikali ya kidunia, kuna utaratibu, na pia kwenye serikali ya Mungu uko utaratibu. Ndio maana kuna hivyo vyuo vya kichungaji ambavyo unaenda kule pamoja na kuwa na karama, lakini unapoenda kule kuna vitu unaongezewa, kuna vitu unaelekezwa kufuatana na kwamba hakuna kazi ambayo haina maelekezo. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu ambaye unatumiwa na Mungu na una uelewa mdogo, kuna vitu hauwezi kuvifahamu mpaka uende darasani. Mungu anaweza kukutumia lakini ukafanya makosa mengi, na ndio maana leo kuna watu wengi wanakosoa watumishi wa Mungu. Lakini unapopita shuleni unaelewa kwamba hiki natakiwa kuacha, na ninapokuwa madhabahuni, yani mtumishi wa Mungu anatakiwa kuwaje, anatakiwa kuishi vipi, anatakiwa kubehave vipi. Hata kama karama iko kazini, lakini you can control it. Sasa kama hujapita shule, utafanya makosa mengi na utalaumu watu wengi na utaona watu wanakuchukia kwa kile unachokifanya. Upinzani kwanza kabisa mimi namshukuru Mungu tangu nilianza kazi ya Mungu siwezi kujua ni makosa nilifanya, kwa sababu anayefanya kazi ndani yangu ni Mungu, ni Roho Mtakatifu. Yeye huwezi kukosoa, anayefanya ni yeye. Ila kitu kimoja ambacho nilikuwa ninakifanya, naweza kuwa niko madhabahuni, zile Bwana asifiwe nyingi sana na haleluya kila saa, zile kwa kweli zimekata. Ile simama tumpigie Mungu makofi kila saa, namna ya kudili na watu, namna ya kudili na watu wa age tofauti tofauti. Watu wengine ni watu wanakuja kwenye huduma, ni mtu mzima, yako matatizo ya wazee, yako matatizo ya vijana, yako matatizo ya wanandoa, Matatizo ya watoto wadogo. Kuna watu wanapitia kwenye challenge, amefiwa, ameshindwa kusamehe. Na ndio maana kuna wakati nilikuwa namhudumia mtu na kumtoa uchungu, akasema nabii anawaambia watu piga kelele. Hapana, watu wengi ambao wako katika ulimwengu wana maumivu. Kwa hiyo shule imeniwezesha kuweza kucategorize kwamba huyu ninayezungumza naye ni nani, amepitia mapito gani, kwanza ana umri gani. Lakini mwanzoni nilikuwa naweza kusema hata kabla nilikuwa sioni umuhimu wa kuingia kwenye ndoa, lakini ninasolve matatizo ya watu wanandoa. Lakini nilipoenda shule imeniongezea kujua kumbe wanandoa wana counseling yao. Nimeweza kuweza kugundua kufanya biblical counseling kwa kucategorize aina za matatizo ya watu. Kuna watu ni wagonjwa muda mrefu wana counseling yao. Kuna watu wamefilisika kwenye biashara, nyumba inataka kuuzwa. Kuna namna ya kuzungumza nao, kuacha Roho Mtakatifu, kuacha nguvu za Mungu. Kwa hiyo nimeweza kupambanua, na kanisa langu lilikuwa limejaa vijana tu, watu wa age nyingine walikuwa hawapo, kwa sababu kuna namna nilikuwa naendesha ibada, yani ile kiujana ujana. Kwa hiyo nimeweza kutambua wazee hawapendi vitu fulani fulani, watu ambao wameumizwa hauwezi kumuona ana sherehe, lakini kupitia elimu nimeweza pia kugundua vita vya kiroho, namna ya kupigana. Upinzani wowote unaokutana nao wewe unayenitazama, haijalishi hata kama hauko kwenye Ukristo, uko kwenye dhehebu lolote, upinzani wowote unaokutana nao katika maisha yako, kuwa jasiri. Kwa hiyo elimu imeniweza kuniongezea ujasiri. Fanya kazi kwa bidii, tenda matendo mema, muombe Mungu ambaye unamwamini kwa dhehebu lako, alafu fuata sheria na utaratibu wa nchi. Kwanza kabisa neno la Mungu linasema kwenye hicho kitabu cha Waefeso 4:11, anasema naye alitoa wengine kuwa mitume na manabii na wachungaji na walimu kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Vipawa na karama na watumishi wengi ambao wanaibuka ni ahadi ya Mungu. Nilishawahi kujitetea. Ni ahadi ya Mungu, alishaahidi ya kwamba atamimina roho yake juu ya wote wenye mwili, watatabiri vijana, wazee wataota ndoto. Soma hiyo Yoeli 2:28, anasema ni ahadi ya Mungu. Kuibuka ama kuinuka kwa manabii wengi na kwa watumishi wa Mungu tofauti tofauti, mimi najua ni Mungu ameachilia wingu la wakati huo. Wapo wanaoweza kuwa kinyume. Ndio maana nikasisitiza mtumishi wa Mungu anapopata elimu, anapokubali kunyenyekea na kuongozwa na wale ambao wamemtangulia, anaweza pia akaperform vizuri. Sina record ya kujua kwamba yupi amefanya kinyume, lakini wanaokosea wapo kwa sababu ya kukosa tu elimu na kutokukubali kunyenyekea, kutii na kuelekezwa vitu fulani fulani. Kwanza kabisa, huduma ama utumishi mtu anapewa na Mungu, na baada ya Mungu kukuita, ziko taratibu za kufuata, taratibu za kijamii. Watu unaoenda kuwahudumia ni wananchi, wana viongozi wao, kuna sheria na taratibu. Kwa hiyo usipofuata sheria na taratibu zinazotakiwa, utumishi wako ni lazima utakuwa na dosari, ni lazima utatukanwa, ni lazima itaonekana kile unachokifanya ni uongo. Na si tu katika utumishi, kitu chochote unachokifanya as long as uko kwenye hiyo nchi na hiyo nchi ina utaratibu wake, fuata utaratibu unaotakiwa. Mimi kama Nabii Olivia, mtumishi wa Mungu, mimi ninaomba Mungu aniwezeshe niweze kuilinda amani kwanza ya nchi yetu. Utumishi wangu uwe ushuhuda kwenye jamii. Utumishi wangu usababishe amani, usababishe kuongezeka na sio kudidimia na sio kuteseka kwa watu wengine. Niko tayari kusikiliza maoni, kusikiliza kuonyeka, lakini kwenye eneo la kutumiwa na Mungu nimemwachia yeye afanye kazi. Unaweza ukawa una kazi ambayo unaifanya ama una kitu ambacho unakifanya, ni kweli kinakuletea pesa, kinakuletea kipato, kinakusaidia vitu vya ulimwengu huu. Lakini unapokuwa na hofu, unapoishi kwa hofu ya Mungu, mambo yako yanaweza akawa ni mazuri zaidi. Na mpango wa kufanya concert za wanafunzi kwenda kwenye mashule na kwenye vyuo, kuhakikisha wanampa Yesu maisha yao, kuhakikisha Mungu anawasaidia katika challenge za ujana.
Pia ninataka kwenda kwenye magereza kwa ajili ya kuombea. Wako watu wengine wamepelekwa kule wana kesi, ni kwa sababu ndani ya maisha yao wana nguvu za giza, wameathirika kisaikolojia, wamekosa upendo. Upendo kwanza unatakiwa uanze kwenye familia. Wengine family haimjali kwa sababu ya tabia fulani aliyonayo imemsababisha amekwenda gerezani. Kwa hiyo ni moja ya kazi ambazo nitaenda kuzifanya mwakani. Na we mama ambaye umekuwa na mateso ya uzazi, nataka nifanye makongamano ya mama. Wanawake wengi wanadanganywa ya kwamba utasa hauponyeki, lakini wakati mwingi ni nguvu za giza. Wewe unayenitazama, mwaka 2020 jiandae. Nabii Olivia amejiandaa na mambo mengi mazuri ambayo nitayafanya kwa nchi. Elimu hiyo ya dini ambayo nimeipata, nilishawahi kueleza historia yangu. Nilisoma mpaka kidato cha 6, nikaenda chuo kikuu cha IFM nikapata bachelor yangu ya accounts. Nikaenda kufanya kazi Wizara ya Mambo ya Ndani katika idara ya magereza makao makuu kwa muda wa miaka kadhaa. Yesu akaniokoa, nikaachana na zile kazi na nikaanza kutumiwa na Mungu kwenye eneo la kuponya watu na kuhubiri Injili. Na sasa hiyo nimepata tena ni degree yangu nyingine ya kichungaji. Kwa hiyo nina elimu hiyo.
Masanja Television, we do gospel.